Mkurugenzi wa kituo cha kukuza vipaji vya soka la vijana Sky Forces Boys, Kombo Hamisi Abdalla, kilichopo jiji la Tanga, kata ya Japani, kinachotoa mafunzo ya mpira wa miguu pamoja na mafunzo ya waamuzi wa mchezo huo. Akizungumza na Tanga TV, mkurugenzi huyo amebainisha changamoto zinazowakabili katika kuwalea vijana hao. Abdalla amebainisha changamoto hizo akizungumza na Tanga Television katika kituo hicho kilichopo kata ya Japani, na hapa anafafanua changamoto ambazo zinawakabili katika kulea watoto katika misingi ya soka.
Kwa majina naitwa Kombo Hamisi Abdallah, ni mkurugenzi wa kituo cha Sky Force Boys ambacho ndio kama hiki mnachokiona. Tumekianza almost sasa tuna kama miezi 6. Tuna idadi ya watoto 167 ndio hawa ambao mnawaona. Sasa hivi ni uhaba wa vifaa, kwa sababu kuhendo wao watoto 167 unatakiwa usikose mipira zaidi ya kuanzia mipira 20 na kuendelea. Lakini pia changamoto nyingine ni kuwaelewesha wazazi kuhusiana na hiki ambacho tunachokifanya kwamba ni ajira. Na wengi wanakuja watoto alafu baadaye ndo tunawafuata wazazi nyumbani kwao. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kuwaelimisha wazazi kuona kwamba hiki ambacho kinafanywa na watoto ni ajira na ni future yao.
Aidha, Mariam Salum Hussein ambaye pia ni mkufunzi wa vijana wa kike katika kituo hicho, hapa anaeleza changamoto zinazomkabili wakati anafanya kazi hiyo.
Kwa upande wangu mimi ninapoelekeza watoto wa kike, kwanza kwenye kukariri inakuwa ndo hapo kuna ugumu. Kuna wengine uelewa wao ni mkubwa, wanakuwa wanaelewa haraka, lakini kuna wengine uelewa wao ni mdogo, inabidi nichukue muda mrefu sana kwenye kuwaelekeza, ila wapo ambao wako fiti.
Katika upande mwingine, Mariam pia amesema mwamko wa watoto wa kike bado ni mdogo.
Watoto wa kike wapo 17. Mwamko ni mdogo kwa sababu tu wazazi, tatizo lipo kwenye wazazi. Mzazi kama mzazi kumruhusu mwanawe kuja uwanjani inakuwa ni ngumu sana. Hiyo ndo changamoto kubwa ipo kwa wazazi. Kuhusiana na jambo hilo, kwa sababu tulifuatilia, kwa upande fulani tulifuatilia tukagundua kwamba mzazi anasema mwanangu anatembea uchi, mwanangu akija huko hataki kufanya kazi za nyumbani. Lakini pia tukajitahidi kuwaelimisha kwenye wale watoto wa kike wanaokuja kuchukua mafunzo huku kwamba mkirudi nyumbani mtakiwa mtimize majukumu yenu, kisha mkitoka nyumbani mjistiri vizuri ndo mje uwanjani.
Sambamba na hayo, vijana wanaofanya mazoezi katika kituo hicho cha Sky Forces Boys wanaeleza kuwa kituo hicho kimepunguza idadi ya vijana wa mtaani wanaojihusisha na makundi yasiyo na maadili.
Ninavyoizungumzia hii timu hii inatusaidia sisi kutokana na vitengo mbalimbali vya ukatili, kuvuta bangi, inatusababishia sisi kutokana na vitengo mbalimbali vya uhalifu kumtaani. Sasa hii timu hii inatusababishia sisi kutoka katika hivyo vitendo vya uhalifu na kutusababisha sisi hapa kuwa wataratibu.
Nikiripoti kutoka hapa katika kituo cha Sky Forces, mimi ni Ibrahim Mgaza wa Tanga TV.